Ndiyo mzee Msungu. Shikamoo.
Marhaba. Siku yako ilikuwa mzuri leo?
Ndiyo, imeenda vizuri. Japo
Hebu tukakae pale tuzungumze. Karibu tuketi. Japo
hawa wanawake wanagubu sana.
Mke wangu.
Yes.
Sema mke wangu.
Mke wangu kila siku makelele, eti namsaliti na mdanganya. Uongo wangu ni nini?
Hebu subiri dakika moja.
Mzee, mimi nimeacha wanawake wengi, nikamgharamia mke wangu, lakini bado anaonekana mimi ni shetani. Ni ahadi gani ambayo mimi sijaitimiza? Na mkononi ana dhahabu.
Oh my Lord, Lord have mercy. Mwanangu, umekwenda shule kusomea udereva ukapata cheti, ukapewa abiria wapeleke Arusha. Ni wapi unatakiwa kuwa makini zaidi? Ukiwa darasani unasomea cheti cha udereva au ukiwa barabarani unawapeleka abiria hao Arusha?
Pale napokuwa barabarani napeleka abiria, maana nimebeba roho za watu.
Sawa sawa. Sasa basi, katika makosa wanaume wengi tunayafanya ni kukosa umakini tunapopewa kuendesha gari lako. Mwanangu, dunia sio sehemu takatifu. Ndio maana hata mwalimu wa walimu anakwenda kutubu dhambi.
Mm.
Nguvu sio suluhisho ya kila kitu. Jua unaolipenda kwa kuyeyusha barafu ndio jua linaloipasua miamba kwa kuikausha. Kama sitakuogopa mwanangu, inabidi nikwambie ukweli. Kwa hili unakosea. Kumweka mwanamke ndani umetimiza ahadi, ndiyo, lakini hujamaliza yote. Bado anahitaji kusikia sababu za kumchagua kila baada ya dakika 4 maisha yake yote. Ukifanya hivyo mwanangu, utafunga goli ambalo wanaume wengi wanashindwa kufunga maishani mwao. Atakupenda hata ukifa, utakufa ukiwa umetabasamu.
Kitakuwa kifo kitamu sana eh?
Yangu. Hivi unajua
Hakuna nini mume wangu?
hakuna mwanamke nayempenda kama wewe.
Nakupenda pia mume wangu.